Hivi ndo tutaelewana. Huyu mzee atoke tu hapa. Mimi simtaki hapa. We mzee, mimi sikutaki hapa. Umesikia?
Ndio, nikae kabisa.
Ouma idhi dala. Idhi dala kabisa, ano kadwa neni kae, sawa?
Kabisa kae.
Ano kadwa neni kae.
Kabisa.
Dhi kabisa, ano kadwa neni dala kae. Ibiro kae timang'o? Daktari, mi simtaki hapa. Mi huyo siwezi elewana naye kabisa. Huyo mi siwezi elewana kabisa.
Yaani mzee ako na shida ya mgongo.
Machozi ya roho. Uwe hakunisamehea. Nisamehe tu. Ninakuomba. Ninakiri yote yaliyofanyika. Ninakiri yote yaliyofanyika. Yalifanyika tukaua ndugu yako. Tukaua babako. Ndio tuchukue hiyo shamba leo. Ninanyenyekea. Nimenyenyekea wewe kunisikiza. Ninaomba hata yeyote ambaye unataka ifanyike, uamuzi wake utakao uamue, ujue ya kwamba mimi nimeomba msamaha mkubwa. Chochote utaitisha, maamuzi ni yako.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So mi mzee naweza taka kukusamehe, ila nilivyokuambia
Ndio. Ndio. Mhm.
mimi sina huo uwezo.
Ndio.
Naweza kusamehe kwa maana wewe umejileta, umeonyesha ule unyenyekevu na kuona kweli ulikosea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay?
Ndio.
Ila let me see. Naona Odhiambo anakaribia kufika. So hiyo ndio kijana mkubwa na ambaye wewe utaenda kumwomba, utamwomba msamaha.
Ndio.
Anakuja hapa hapa.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
So utamwelezea kila kitu
Nitamwelezea.
yale mlifanya
Ndio.
na kilichowafanya mfikie hapo, maana dhambi ukiconfess hata Mungu mwenyewe atakusamehe.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
So alafu tuone yeye mwenyewe atakuwa na uamuzi gani kuhusu hiyo.
Na react aje. Ndio.
So we amka ukae, amka ukae.
Ndio.
I can see.
Daktari.
Yes.
Salama. Brighton.
Habari ya kushinda.
Ndio.
Mzuri sana. Huyu anafanya nini hapa?
Namjua
Huyu si ni Ouma, anko yangu namjua, amekuja kufanya nini?
Ongea kwa sauti.
Huyu ni anko yangu Ouma.
Keti hapa.
Uma.
Eh, mimi hata sijui amekuja kufanya nini hapa. Ouma, unafanya nini hapa?
Asante sana. Kijana yangu anaitwa Om.
Unafanya nini hapa? Ndo nakuuliza unafanya nini hapa?
Nimekuja kuomba msamaha ya yote ile yalifanyika.
Msamaha ya nini saa hii?
Vile mjo,
Msamaha after ushafanya kila kitu?
Odhiambo, naomba uketi bro.
Hapana. Huyu
ninaomba msamaha.
Keti, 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 keti,
atoke hapa, mimi siwezi kaa mahali hapa.
Naomba msamaha.
keti.
Daktari, kwa heshima zenyu, huyu hapana. Huyu kwanza, wewe unafaa utoke tu hapa. Toka tu hapa uende tu kabisa. Sijui anafanya nini hapa daktari. Huyu anafanya nini?
Mbona unavuruga ndugu ya babako hivi?
Hafai kukua hapa.
Mzee rudi.
Yeye ndo amekuwa akifanya hizi mambo.
Rudi, rudi, rudi. We have to have some time tuongee.
Nakuomba msamaha. Naomba msamaha.
Maana huyu mzee pia alikuwa anatumika na ule ndugu ya babako mwingine, maana huyo ndio sumu sana.
Kweli.
Na ukiona mzee mkubwa kama huyo amenyenyekea kuomba msamaha, maana ule mwingine hajawahi dhubutu kuomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Unaona hata wakati alileta pesa, nilivyojaribu kumwongelesha aliniambia madaktari ni wengi na hakuna kitu anaweza nifanya, hakuna kitu naweza wafanya. You understand? Kuonyesha yule ana kiburi. Na usichokijua, huyu alikuwa anatumika tu kama bridge.
Naomba.
Unaelewa? So huyo huyo mwingine huyo alikuwa ni amtumia, baada ya hapo hamharibu muda mfupi tu. Kwa ule muda mfupi huyo angeconfess kwamba yeye ndiye alifanya hiyo kila kitu. Unaelewa? Huyo angeconfess kwamba yeye ndiye aliua baba yako, yeye ndiye aliharibu ndugu zako, nini nini, of which walishirikiana, so hiyo kitu ingekuwa tu bado kwa line, but muhusika mkubwa ni ule. So alitaka kutumia huyu kama bridge. After huyu kuconfess angekufa. So lawama zote zingekuwa ni kwa nani? Kwa huyo. Wakati muhusika mkubwa ni nani? Ni ule. Na hapo ingekuwa ni ashawaharibu hata nyinyi, shamba ashaipata, so iko kwa mikono yake. Mambo na title deed hamungepata, vyeti vyote hamungepata, maana ule mzee ni mjanja, msimuone hivyo.
Ndio.
Ni mjanja. So alikuwa anatumia tu huyu. Maana huyu baada ya kula zile pesa zake zikaisha, na unajua wakati umezoea pesa alafu zitoke, lazima utakuwa na stress. So ni ile tu anatamani pesa zingine, na yule akaona anaweza mtumia. So ndo maana amekuja kuomba msamaha. Na kwa hilo,
Hapana daktari.
to me
Huyu mzee
naweza taka kuambie kwanza kila kitu, ujue venye kulienda kwanza, venye
Ndio.
pia anajua simtaki.
kulianza.
Ouma no kadwarika. Mimi simtaki.
Ya, najua huwezi mtaka, najua huwezi mtaka.
Nakuomba msamaha kabisa kabisa.
Hata kama ni mimi siwezi mtaka kwa yale mambo ambayo amefanyia familia yako, si unaelewa? Lakini mpe time angalau akuelezee what went wrong, how
Ndio.
Mzee keti pale muelezee.
the process went.
Hebu niwekee Elvi ODHIAMBO hii sauti.
Sawa? So I would like to tell you to cool down. Usikie pia na story, maana mimi ashanielezea na ni kitu nilikuwa nishajua.
Wacha nikae, mimi hata sitaki kukaa karibu na huyu mzee. Wacha nikae na huku, naweza mpiga kofi ingine mbaya.
Ya, naelewa ile hasira.
Sawa, pole sana.
Ila ninavyokuambia ni kutumika, anatumika vibaya.
Kare, huyu ni kijana kama ni kijana yangu.
Mimi si kijana yako.
So mweleze ako na hasira, ila najua.
Unamjua vizuri?
Namjua huyu ni brother baba yangu Ouma.
Oma, ODHIAMBO. Mimi tulishirikiana na mzee fulani kuhusu hiyo shamba. Na kwamba ya uniangalie kabla nijasema yoyote, uangalie mimi ndugu, angalia babako ni mimi sasa. Mimi tulifanya na mzee fulani kuhusu hiyo shamba yetu yako ili tuinyakue, na ndio tukatumia mbinu tukuharibu. Wewe unaelewa shamba langu niliuza na ikaisha. Nilienda kwa raha na hakuna mtu hata yeyote nilisaidia kwa hiyo familia ati nikasomesha. Hapana. Shetani aliniingia. Nilitamani hiyo shamba ya babako mambo yalipoenda mlama kuanzia kitambo.
Kuanzia kitambo.
Nikashirikiana, nikapatana na mzee fulani, Mjaluo tu, akanielezea vile nitafanya mbinu tukuharibu. Tulienda Tanzania, tukapata mganga mchawi, akatutuma, akatuitisha kuku nyeusi na kondoo mweusi. Kondoo tulinunua hapa, tulipata hapa Ukambani. Na tukasikiza vile anataka, akatuambia vile yote, tukamweleza. Akatuuliza hivi na hivi. Shamba ni ya ndugu ya akona kijana ndio. Akatuelezea kama huyo kijana ana, nikamwambia mpaka jina lako ni sawa. Akatuambia tuchukue nene ninunue kuku na mbuzi. Tukafanya hivyo. Haya. Akatuambia kama naweza tu. Kaambia huyo mzee kwanza tuonane naye hiyo chumba, mimi na yeye tu kwanza, huyo akae pahali ingine tukae na yeye. Akaniambia nitoe nguo uchi ndio tukuharibu uwe mwenda wazimu. Yaani tulikuwa tunataka kuharibu kabisa, lakini tukauma mrama. Tulijaribu, isipokuwa sasa ndio tulitumia jio ya uingie kwa dawa za kulevya na nini. Tukafanya hiyo yote. Sisi ndio tulimaliza, yeye ndiye alinitumia mimi mhusika mkuu kuua babako. Mimi alinitumia vile mbinu nitafanya, lakini mimi juu ni ndugu yangu, lakini mimi sikuhusika. Yeye ndiye alihusika, yeye ndiye aliplania mpango yote. Kwa vile hakuna haja nibebe msalaba mimi.
Mzee, unajua kuna vile sikuelewi wakati ambapo labda mlikuwa nataka kuharibu huyo. Hiyo bado alikuwa baharini kikazi.
Ndio.
Ndo ikaangukia mandugu zake, ndugu wake mmoja akawa wazimu, wengine akaingia kwa dawa za kulevya.
Ndio. Ndio.
So mipango yote ilikuwa iharibu huyu.
Mpango yote tulikuwa tuharibu huyu.
Alafu iliendaje ikashika wengine?
Ilishika wengine kwa vile huyu akiharibika ilibidi pia tuongeze hao wengine watu, kwa vile sasa hao wengine sasa akiwa wako soba watazuia. So ilibidi wote washikwe ndio wote wawe wamechanganyikiwe.
Na mbona huyu hakuchanganyikiwa?
Huyu hakuchanganyikiwa kwa vile kuna vitu kadhaa tuseme katika mambo yote Mungu anakuanga na mpango yake.
Mungu unaweza kuwa katika familia, unaweza haribu familia yote, lakini ushindwe kumaliza familia yote. Huwa hatukuwezana naye. So tulijaribu mbinu zote juu tukashindikana.
Daktari, wewe uko na uhakika huyu anasema kweli?
Ndio maana amejileta hapa.
Huyu Ouma amekuwa akijishirikisha na ule brother baba yangu ule mwingine.
Ndio maana nakwambia yule brother yako baba yako mwingine ni mjanja.
Na mi naona huyu ndo mhusika mkuu.
He's so wise. So anatumia huyu. Na ndio maana nikaambia hata huyu ingekuwa ni mimi pia mimi ningempunish.
Hata ye
Apanishiwe daktari, si ati yeye abaki tu hivyo.
So mimi nilitaka we ukuje muongee kama familia, maana nyinyi ni familia at the end. That one will remain like that. Nyinyi ni familia.
Familia na anamaliza watoto wa brother yake.
So juu amejileta ndio nilitaka muongee kwanza nione mtaelewana aje.
Hivi ndo tutaelewana. Huyu mzee atoke tu hapa. Mimi simtaki hapa. Wewe mzee, mimi sikutaki hapa. Umesikia?
ndio nikae kabisa.
Ouma idhi dala. Idhi dala kabisa, ano kadwa neni kae, sawa?
Kabisa kae.
Ano kadwa neni kae.
Kabisa.
Dhi kabisa, ano kadwa neni dala kae. Ibiro kae timango. Daktari, mimi simtaki hapa. Mi huyo siwezi elewana naye kabisa. Huyo mi siwezi elewana kabisa.
Yaani mzee ako na shida ya mgongo.
Ni mzee ambaye ako na mashida mingi, anavyomwangalia tu maisha yake si maisha mazuri, maana anapigwa na mastress. Juu hana sahi kitu. Unavyomwona hivyo, hana mbele wala nyuma. Sahii ninavyoonyeshwa hata kukaa kwake ni kubahatisha tu. Anabahatisha tu. Maana pesa aliuza shamba hana hata shilingi. Ndio maana huyu mwingine akamtumia juu alijua atakubali juu hana kakitu na anataka pesa. Unaelewa? Ndio maana ilikuwa very easy kumconvince na aingie box. So ni mzee mashida. Ndio unaona hata kutembea ni shida. Hana pesa. Ndio maana niliamua mkuje muongee kama familia, muone mtaelewana aje.
Daktari, mi nikimwona nasikia tu nimekasirika na yeye.
Naelewa lazima ukuwe na ile hasira ile.
Sitaki mambo yake. Nakumbuka hizo vitu zenye alifanyia familia yangu, sifurahii nayo hata kidogo. Hata kijijini amekuwa akiniona na anaingia tu mkocheni tu.
Juu unaona hata si mtu amekuwa akiishi kijijini sana juu aibu pia. Unajua kijijini watakupenda kama uko na kitu. Ukiishiwa unakuwa we ni nothing. Unaelewa?
Ndio daktari.
So sijui sasa mtaelewana aje maana ni familia sasa, hiyo ni mambo ya familia. Ila yule penye yako bado anajaribu mambo yake. Maana naona bado anajaribu mambo yake.
Ndio.
Ila niliwaambia kama niko hapa hataweza. Hakuna kitu atafaulu. Unasikia?
Ndio daktari.
So sijali. Mimi nilikuita hapa kwa ajili muelewane na ndugu ya baba yako. Unipe the way forward. Unaweza taka nifanye aje? Kama ni kumpunish, kama ni kumsamehe, mwelekeo utoke kwako. Okay?
Ndio daktari. Kwa heshima yako na heshima ya Brighton, akuje ajieleze, lakini ajue yote tunaachia Mungu. Hata kama sisi tutamsamehe hapa ama mimi nitamsamehe in the behalf of the family, ajue yote tumeachia Mungu, na tulifanyia mwenzako itarudia familia yako.
Mzee,
Ndio.
kijana amekuwa na hasira na angali na hiyo hasira kwa yale ambayo umefanyia familia yake, umefanyia mandugu zake, Ambaye mmoja ulimfanya akaua baba yake kwa ajili ya mapombe na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Mwingine mkamtuma street akawa wazimu.
Ndio.
Lakini yeye mkashindwa kumpata, maana mkupata access kwa vitu zake.
Ndio.
Maana mngepata nguo zake pia angekuwa alienda wazimu.
Tulitafuta mpaka picha yake tukakosa.
So kwa ajili ya mkupata vitu zake yeye akaponea, na ndio maana ameokoa familia yake.
Ndio. Ndio.
So hiyo uchungu ako nao.
Ndio.
Nimejaribu kumtuliza na venye najua na nguvu zangu, ametulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So naomba uchukue muda, muombe msamaha.
Ndio.
Ni mtoto wako yes, lakini hata kama ni kupiga magoti, umpigie magoti, uombe msamaha, uhakikishe ametulia.
Ndio.
Maana uamuzi atakao utoa itakuwa final, na hiyo ndio mimi nitaenda nayo.
Ndio. Ndio.
Akisema ni kufanya wazimu, sitakuwa na pingamizi mimi.
Ndio.
I'll just do the same venye amesema.
Ndio.
Akisema ukufe venye babake alikufa, although mimi siui, yeye ndiye atakuwa amesema.
Ndio. Ndio.
So muombe msamaha, mwambie. Omba msamaha ile ambayo itafanya mtu ambaye amekosewa, hata kama ni wewe uliokosewa, utaisikia hiyo msamaha na uisikie umeridhika.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Haya.
Kijana yangu Oma, napiga magoti na kunyenyekea na kukiri yote ambayo yalifanyika. Ninaomba kama babako ambaye amekuzaa, naomba msamaha. Yalifanyika yote, nikafanya vile yote yalifanyika, nikatumiwa ndio tukuangamize. Nilitumwa mpaka nitafute picha yako, ninakiri haikupatikana, na ninaomba Mungu usikie hiyo ombi, nikikiri ya kwamba wewe mimi ni kijana yako, mimi ni kama babako, unisamehe vile unaweza samehe babako mzazi. Mimi ni mjomba wako. Ninakiri yote yalifanyika, hata pale ilifanyika, na ambaye mhusika mkuu hayuko hapa, hayuko hapa. Wewe nimebeba msalaba yake, alichukua kama daraja. Ninakiri ya kwamba mimi nimekosea wewe mpaka mbinguni. Hakuna dhambi mwa Mungu asameheangi. Nisamehe, nisamehe, nisamehe kijana yangu, nisamehe. Kama unasikia nguvu, nisamehe, ninakuomba nisamehe kijana yangu, ninalia machozi ya roho, uwe hakunisamehea, nisamehe tu, ninakuomba. Ninakiri yote yaliyofanyika, ninakiri yote yaliyofanyika, yalifanyika, tukaua ndugu yako, tukaua babako, ndio tuchukue hiyo shamba leo. Ninanyenyekea, nimenyenyekea uwe wa kunisikiza. Ninaomba hata yote ambayo unataka ifanyike, uamuzi wake utakao uamue, ujue ya kwamba mimi nimeomba msamaha mkubwa. Chochote utaitisha, maamuzi ni yako, na uingie na unyenyekevu. Mungu umuone ukinisamehe, na unisamehe.
Najua mimi kama
Ongea, ongea, ongea. Nimewapa muda muongee hapo.
najua pia mimi ni binadamu na pia wewe ni binadamu.
Ndio,
Na kosa mlifanya nyinyi kama mandugu za baba yangu, mi mwenyewe sina hata hiyo nguvu ya kuiachilia yote.
ndio,
Kitu tu nitakuomba na naweza kuambia uende kwa kaburi ya mzae, mahali amelala ametulia, umuombe msamaha hapo pia yeye.
ndio, ndio,
Na unajua pia kulingana na kimila na desturi, we ni mzee Na imeingiza pia watu, ulishaua mtu na umechukua maisha ya mtu na ukaharibu maisha ya mtu before.
ndio, ndio, Ndio. Ndio.
Hiyo lazima tukue pamoja na wazee,
Ndio.
tuwaite pamoja,
Ndio.
au ndo wata come up na final decision kama utaachiwa.
Sawa.
Zile tambiko utafuata. Mi kitu nitakwambia tu uende kwa kaburi ya mzae umuombe msamaha.
Ni sawa.
Ni hiyo tu.
Nitatii yote.